Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. Khamsatu umuri la tutiquha an-nisa abada. Tumetaja mambo matano ambayo mwanamke hawezi kuyavumilia. Tukataja matatu katika matano. Al-amru ar-rabi, jambo la nne ambalo mwanamke hataweza kulivumilia, kathratu tanaqqusiha, wingi wa kumsema, kumtia mapungufu. Ukenda ukirudi unamtia mapungufu, unamtia mapungufu. Mwanamke haridhii hili jambo. Wa tafdhilu ghairiha alaiha, na kumfadhilisha asiyekuwa yeye juu yake. Mfano, kumwambia wewe hasa kupika si dada yangu, yani wewe na dada yangu wewe hujui. Hii pia afadhali, anakasirika. Lakini pia afadhali pale ambapo utamfananiza na mke mwenziwe. Wapo watu wajinga huyafanya haya. Wewe unapopiga pasi, mwenzio akipiga pasi hunyoosha. Unapigaje pasi wewe? Mwanamke hilo halipendi. Msifie mkeo, acha kumtia makasoro. Wa khasatan darratha, na hasa ambalo la mdhuru. Wa tammatul kubra, na kiyama kikubwa. Iqamatu alaqatin ma'a ghairiha, kusimamisha mafungamano na asiyekuwa yeye, bitariqatin ghairi shar'iyya, kwa njia sio kwa kisheria. Mfano, unazungumza kwenye simu na wanawake wengine, unawapa muda wao, hii ataivunja, la mkera hili, na iko siku atakwambia niache, nipe talaka yangu, sitaki tena. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke tumesema anapenda muda wote umfikirie yeye. Anapokuwa sehemu, wewe ujue uwepo wake. Ukidharau uwepo wake, la mkera hilo. Unapoingia ndani ya nyumba, anataka umfikirie yeye. Na ndio maana mwanamke jambo la wewe umesahau, ye hilo anaona si la sawa. Mfano, ukirudi safari zako niletee panadoli, kichwa kinaniuma. Ukirudi ukamwambia nimesahau, atakwambia kwa sababu simo moyoni mwako, kwa sababu hunifikirii. Yani hapa ikitokezea hivyo, ukishaona umerudi umesahau, sheria imekuruhusu kusema uongo kwa ajili ya maslaha. Mwambie sijasahau, pesa sina, ya kuchukua pesa. Kisha ingia maji babaishe kachukue dawa. Usimwambie nimesahau. Kwa nini? Anataka muda wote wewe umfikirie yeye, sio mwingine. Sasa wewe umfikirie yeye, kisha unawapa muda watu wengine. Hili hawezi kulivumilia mwanamke. Nasallallahu as-salamata wal afia. Jambo la tano, al-amradhu al-aqliyah au nafsiyah al-muzammana au muzammina. Tumetamka nyuma kwake yeye na kwa huyu ni sawa. Maradhi ya kiakili, ya kinafsi, ya muda mrefu hawezi mwanamke kuvumilia, binadamu yote hawezi. Kaljunun, kama wenda wazimu, au al-atahi, au kuwehukwa, au almaradhi nafsi, au maradhi ya kinafsi alba'ith, yanayopelekea ala aludwani waladha, uadui na maudhi. Fahadhihi la khilafa baina an-nisa'i fi shana'atiha, haya mambo matano hakuna khilafu baina ya wanawake kwenye kuyachukia na kuyaona mabaya. Wanawake wote haya matano hawayapendi. Nini maana? Maanake hayo siyafanye kwa mkeo ili ndoa ibakie salama. Wa adam ihtimaliha, na kuto kuyavumilia, wasabri alaiha, na kuyasubiria.
Walau kana ala hisabi talaqiha wa tashattat shamliha la qaddara Allah, hata kama kutakuwa kwa sababu hiyo kuachwa kwake na kuvunjika jambo lake, Allah sikadirie, yupo tayari kwamba haya hujayaacha, mimi unanidharau mbele za watu, niache. Tushazaa, niache. Watoto, niache. Alishakuvumilia sana, hili hawezi kulivumilia. Naam. Jambo la 18, atawassutu fi rujulati wal unutha, kuwa katikati ule ujana dume na ujana jike. Yani mwanamme awe na ujana dume wakati na kati, asivuke mpaka wala asiwe mzembe. Kwa maana kwamba awe mwanamme aoneshe ujana dume wake, lakini asivuke mpaka. Kadhalika mwanamke akae nafasi yake ya kijana jike, asiwe chini wala asivuke mpaka, kati na kati. Inna sifata ar-rujulati 'inda ar-rijali, hakika ya sifa ya ujana dume ipo kwa wanaume. Wal unuthati 'inda an-nisa, na sifa ya ujana jike kwa wanawake. Min abrazi ma jubilu alayhi, ni katika kile kilicho wazi zaidi kwa yale walioumbiwa nayo. Yani mwanamume anajua kama huyu mwanamume, hata kama akavaa mavazi ya kike, huyu mwanamume kwa ule alivyo, kwa sababu ni sifa ambayo yadhihiri, sura hii ya mwanamume, hii sura hii ya mwanamke. Wa min ahammi muqawwimati alhayati az-zawjiyya, na katika mambo muhimu zaidi ambayo yanayosimamisha imara maisha ya ndoa, bal wal haya bishaklin am, na maisha kwa ujumla, hayo ya ule ujana dume na ujana jike. Wallahu ta'ala khalaqa adh-dhakara wal untha bi'inayatin 'azima, Allah ameumba mwanamme na mwanamke kwa lengo adhima. Wamayyaza kulla wahidin minhuma bisifatin laiqatin bihima, na amepambanua Allah kila mmoja kati ya viumbe viwili hivyo kwa sifa zinazostahiki kwa wao. Famata akhalla ahaduhuma bishay'in minha athara dhalika ala al-akhar, pale ambapo patakosekana kwa mmoja kati ya hawa wawili chochote katika sifa hizo, ataathiri huyo juu ya mwingine. Yani mwanamume lakini haoneshi ujana dume wake, au mwanamke haoneshi ujana jike wake. Fa sifatu rujulati fi rajul la tanfaku anhu, sifa ya ujana dume kwa mwanamume haimuondokei. Fa in naqasat, ikipungua, au zadat, au ikizidi, sababat kharaba wa damara fi alhayati zawjiyya, itasababisha uharibifu na uvunjifu katika maisha ya ndoa. Wakadhalika sifatu al-unutha, na hivyo hivyo sifa ya ujana jike fil mar'a, kwa mwanamke, mata zadat au naqasat, inapozidi sifa ya ujana jike au kupungua, fasadat, huharibika, wasababat kharaban wa damara fi alhayati zawjiyya, itaharibu maisha ya ndoa. Wayuqsadu birrujula, na panakusudiwa kwa mwanamume au ujana dume, tawafuru sifati rujulati fi rajul, ni kutimia sifa za ujana dume kwa mwanamume. Tukisema arrujula, ujana dume, ni tawafuru sifati rujulati fi rajul, zitimie sifa za ujana dume kwa mwanamume, huyu mwanamume kweli. Na ndio maana muda mwingine mwanamume akifanya jambo baya ambalo hadi stahili uambiwe wewe mwanamume kweli wewe, si ndio? Wewe mwanamume kweli wewe, hebu onesha ujana dume wako. Sababu mwanamume atakikana atimie sifa za ujana dume, min shahamati wa shajaati wa ghairati wa anfati wa ghairiha min as-sifati al-hasana. Shahama ni izzatu nafs, utukufu wa nafsi. Shahama, mwanamume ana izza, Washajaa, mwanamume ni shujaa. Ndani ya nyumba unaishi wewe na mkeo, anakwambia mkeo, mume wangu yule pale nyoka, unaambia leo tutalala nje sote mpaka asubuhi, tutaangalia maarifa mengine. Yaani ajua kadhalika na mwanamume ndani ya nyumba waogopa nyoka. Sawa, nyoka atisha, lakini wewe ndio mwanamume sasa pale. Unakuta mwanamume yupo juu ya meza, apapatika. Nini shida? Kapita panya, kapita panya hapa. Au anaogopa mende, anaruka juu pima tatu. Nini shida? Yule mwana mende hapo. Sasa mkeo atacheka. Anajua naishi na mwanamume. Kapita panya waruka hivyo. Ameingia majambazi ya kuwaje? Sio utamwambia jamani, mchukueni huyu hapa. Mimi tu nibaki salama. Na nifahamu hii sehemu wewe huiwezi, lakini wewe ndio mwanamume. Kuna vijana watovu adabu na mapanga yao, wewe na mkeo kusimamisheni. Allah tuhifadhi. Mkeo kakaa kopani kwako na wewe kakopani kwake, haitakuwaje mambo hayo? Kinaona isha, sogea, asogee mtu hapa, asogeze mtu pua yake hapa, akimwona kupiga pa pa pa, sema kisogea tu hapa, mimi nisaidia. Kinaonyesha jana dume kidogo, au sio? Ndio mwanamume anakuwa shajaa wa ghaira, na wivu. Mwanamume ana wivu, mwanamume ana wivu. Wivu ni dini, si udayuthi. Yaani mkeo unamkuta na binamu yake wamekaa ukumbini. Binamu, unajua binamu? Mtoto wa baba mdogo, ibnu ammi, ibnu ammi ndo asili yake. Unamkuta ukumbini wamekaa, kapakuliwa chakula, kaingia ndani ya nyumba, wewe ulikuwa hupo, kakaribishwa na mkeo, si kaka yake huyu. Wamekaa ukumbini wanacheka, na ukifika waendeleza story. Sema atufundisha ukali? Hapana, na kufundisheni ujana dume. Mwanamume haridhiki kitu kama hicho. Ndani ya nyumba mwanamume haingii mtu ambaye si maharimu ya mkeo, isipokuwa mwenyewe uwepo. Hodi, karibu. Baba mwenye nyumba hayupo, arudi. Unaelewa? Wivu. Mkeo anapitiwa na mfanyakazi mwenziwe kazini, mwalimu mwenziwe na Vespa, wanapakiana hao. Tena wewe unamwambia keshafika mwalimu mwenzio, haraka haraka anamchelewesha mwenzio. Kisha nafunga mlango, basi baadaye bye. Afika shika pale kwenye tuta, kifua chote kipo mgongoni kwa mwanamume mwenzio, na wewe nafsi yako imetulia kabisa, akachukuliwa na mwalimu mwenziwe. Na nielewa, mwanamume na wivu ni sifa yake hiyo. Wa anfa, anfa ni al-izza, ule utukufu na ushujaa, wa ghairiha, na sifa nyingine. Lakini wayuqsadu bil unutha, tashi hapa, wayuqsadu bil unutha, panakusudiwa ujana jike, tawafur sifati al unutha, kutimia sifa za kijana jike, fil mar'a, kwa mwanamke. Kal hayai, sifa kubwa ya mwanamke ni haya. Mwanamke anatakiwa awe na haya. Sio nafuatana naye mwanamke, mnapita sehemu kuna wanaume anasalimia yeye kabla hata wewe, hapo piga question mark, sema nimeoa mwanamke ama mwanamume mwenzangu mimi. Walin, mwanamke sifa yake ni kuwa mlaini, kikupiga kofi wala halikuumi, kinakupiga ngumi wahisi kama nimepigwa ngumi hapa. Sema huyu si sifa ya mwanamke, awe na haya, awe mlaini, kuanzia kuzungumza, Kutembea, mwili wake mlaini. Mwanamke hana sugu. Hapana. Kwa sababu gani hana sugu? Aw man yunashau fil hilya, hawa wamelelewa kwenye mapambo, wanawake kwenye mapambo wamelelewa. Wa khafdhi saut, na kushusha sauti. Sauti ya mwanamke atakiwe chini dhidi ya mwanamume. Kuna watu wanazungumza kama mwanamke hazungumzi mpaka ruhusa ya mumewe. Yaani mwanamume akizungumza mwanamke ananyamaza, kisha mwanamke anaruhusiwa hajibu. Ndio sifa ya mwanamke, sio yule ambaye unazungumza anakuambia wewe subiri subiri subiri, nyamaza kwanza, nyamaza kwanza. Huyo mwanamke ni question mark. Mwanamke ananyamaza kimya, hali ya kuwa hamwangalii mumewe machoni, anaangalia chini mwanamke. Bundhir wapo? Wapo. Nisi mwatafuta hao ambao hawana, lakini wapo. Ananamisha macho chini hivi. Wa ghairiha min sifati al-untha allati jubilat alaiha, na nyinginezo katika sifa za wanawake ambazo wameumbiwa nazo juu yake au ameumbiwa nazo juu yake. Zipo nyingi sifa za wanawake. Ukirejea katika kutajwa sifa zao, sifatul mar'ati saliha, utakuta sifa zao ni zipi wanawake ambazo hao ndo wa kuwaoa. Ki mwanamke unapishana naye mtaani hapo, abishana na wenziwe matusi na hivi, kisha kutaka kumuoa yule, wewe unajitafutia jahannamu mwenyewe. Yule huna maisha naye yule, au ukiishi naye yule utakuwa wewe ni mke ni mume. Sawa? Tafuta mwanamke, tafuta mwanamke ambaye ana sifa hizi. Na wewe mwanamme uwe na ujana dume wako. Leo naongea na mtu jioni baada ya asri, tukawa tunazungumza mambo mengi. Tuliwazungumza kwamba nyumba nyingi sasa hivi mwanamke ndo mwenye kauli, au nazungumza uongo? Yaani nyumba nyingi za Wazanzibari, wallahi alazim, tathmini nyumba nyingi mwanamke ndiyo mwenye kauli ndani ya nyumba. Baba mwenye nyumba wala hana kauli. Nyumba hii majanga, nyumba hii ni matatizo. Mwanamume ndio mwenye kauli, huwa rabbul bait, baba ndiyo bwana wa nyumba, kauli yake ndio inapita, sio yeye. Msikilizeni mama yenu akiamua ndio hivyo hivyo. Sawa, kuna mahaba hatukatai, lakini kuna mambo lazima mwanamume usimame. Amekuja mtu kukosa, lazima uje binti yako anaona kupelekwa wapi, sio mama yako aridhia basi ndio huyo huyo. Hapana, mwanamume simama kama mwanamume, isiwe nyumba yaongozwa na mwanamke. Na nielewa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.